Kutoka halmashauri ya mji wa Babati, wakiwemo wafanyabiashara, wa viongozi wa vyama vya wafanyakazi pamoja na wanasiasa, yani umoja wa wanawake, pamoja na wafanyakazi wa halmashauri ya mji wa Babati. Kwa pamoja tumekuja kwa ajili ya kuwashika watoto wetu ambao wamezaliwa kabla ya siku zao. Tumekuja na zawadi ndogo kuelekea siku ya maadhimisho ya siku ya wanawake ambayo yanaelekea kuishia tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa hiyo kama halmashauri ya mji wa Babati tumeona kwamba tufanye mapema kabla ya tarehe hizo ili tuweze kuadhimisha pamoja na wenzetu. Wanawake wameleta maziwa kwa ajili ya wale watoto, tumeleta Pampers, tumeleta wipes kwa ajili ya hawa watoto. Tumeleta vitu vya thamani ya 1,280,000. Tunaendelea kutoa wito kwa wanawake wenzetu ambao wanatamani pia kuja kuwashika mkono. Siku bado inaendelea, hata kesho na kesho kutwa wanaweza wakaleta zawadi zao. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa ajili ya kuweza kuwashika watoto mikono. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema wanawake na wasichana tuimarishe haki na usawa na uwezeshaji.
Mimi kwa majina naitwa Juliana Mtei, ni mwenyekiti wa kamati ya ushauri wanawake TALGWU mkoa wa Manyara. Wito unaotoa kwa wanawake wenzetu, vitu hivi kutoa sio kwamba unazo pesa nyingi sana. Kuja kwetu hapa leo ni sisi kama wazazi, sisi kama kina mama tunatambua malezi ya watoto. Wale watoto wanaozaliwa kabla ya muda wana malezi magumu sana. Kwa hiyo tuliwiwa na tuliguswa na jambo hili, ndio tukaona watu wajichange. Tulipojaliwa ndo tukasema tufike hospitali yetu ya mkoa kuwasaidia hao watoto.
Asante sana. Kwa majina naitwa Eva Peter Makilagi Luoga, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wilaya ya Babati mjini. Tumekuja leo hapa hospitali ya mkoa wetu wa Manyara kwa ajili ya kuja kuwaona watoto wetu ambao hawajatimiza siku, yani watoto njiti. Tumewiwa kuja kuwaona kama wanawake kwa sababu wanawake kwanza ni jeshi kubwa. Na pia tofauti na hapo, hawa watoto wetu wadogo wana mahitaji mengi. Unapokuwa katika hali hiyo ya njiti, basi vitu vingi sana vinahitajika.
Kwa majina naitwa Vailin Oswald, ni katibu wa afya hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara. Kwa niaba ya mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara, nitangulize shukrani za dhati na ninawashukuru sana Umoja wa Wanawake ambao wamekuja kututembelea hapa hospitalini. Wametoka katika vikundi mbalimbali ikiwemo vyama vya wafanyakazi, wametoka halmashauri ya mji Babati, lakini wametoka vyama vya ushirika. Kuna wanawake ambao wametoka chama chetu tawala cha CCM, lakini pia tuna wanawake wametoka katika taasisi nyingine ambazo tunashirikiana nazo, ambazo tunafanya nazo kazi kwa ukaribu hapa hospitalini. Niwaombe na niwashukuru sana kwa kutupa nafasi hii ya kutuchagua kuja kutoa msaada, ambapo ni katika kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, ambapo wanawake hawa kwa upendo kabisa wamejitoa kwa ajili ya kuja kuwatembelea watoto wetu ambao wanazaliwa kabla ya muda wao, tunaita watoto njiti, ambao kwa hapa kwetu wako katika idara ya wodi ya watoto pale NICU. Lakini pia niombe kwa nafasi ya kipekee ni washukuru kwa namna ambavyo wamejitoa, kwa sababu ni wao wenyewe wamejitoa, waliona umuhimu wa kuwezesha jambo hili, kuwasapoti wanawake wenzao ambao wanapata changamoto pia kubwa katika malezi ya watoto hawa, especially wakiwa wadogo. Wote tunafahamu namna ambavyo inakuwa ni changamoto kumkuza mtoto ambaye amezaliwa kabla ya muda wake mpaka kufikia ule umri ambao anastahili kuzaliwa kama watoto wengine. Lakini pia niwaombe kwa nafasi ya kipekee mje tena hospitali ya rufaa mkoa wa Manyara, kwa sababu uhitaji bado ni mkubwa. Tuna uhitaji wa vifaa vingine vingi vya watoto, tunahitaji hizi radiant warmer kwa ajili ya kuwapa joto watoto wachanga. Tunaamini kwamba na kama tunavyojua watoto wachanga wanahitaji sana joto ili waweze kukua vizuri, especially hao ambao hawajafika muda wao, wanahitaji joto kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia tunahitaji monitor. Mara nyingi wanazaliwa wanakuwa wanaweza kuwa pia na changamoto kidogo ya upumuaji, kwa hiyo tunaomba pia monitor kwa ajili ya Kuwasaidia, na vifaa vingine vingi ambavyo tunavita ni vifaa tiba ambavyo vinaweza vikawasaidia katika ukuaji wao na hatimaye watoke kwenye ile riski ambayo wanakuwa wapo nayo.